Mambo vipi, mambo ni aje? Hope you're good, you're chilling. It's your girl Jack and 14, they call me the VOB. Na hii ni my music session. As you can see, I'm dripping as always. Bana, as usual, kila siku nakuletea story kali kabisa, ambapo leo nataka tupige story kuhusu Young Lunya ambaye ni moja kati ya wasanii wa hip hop wakubwa sana hapa TZ. And of course, sasa kama unaupenda mziki wa Young Lunya lakini pia wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz, I hope this will be good news to you kwa sababu Diamond na Young Lunya inawezekana wako jikoni wanapika kitu na producer ni yule yule mkali wa kila siku Zombie. I'm talking about S2 Keys kwa sababu Young Lunya siku chache zilizopita alipost akiwa studio anapika ngoma kama nilivyokuambia, then baadaye chini akamtag Diamond Platnumz akamwambia verse nyingine iko wapi, alafu Diamond akairepost ile, alafu akaandika "flipping it up tonight." So siku chache kutokea leo, tegemea kwamba tutakuja kusikia kitu kikali kati ya Diamond Platnumz pamoja na Young Lunya. How does that sound? Si ndio eh? Anyway, so another story ambayo naona Tanzania imetrend kinoma noma ni tamthilia of course, lakini naona imeenda vizuri, so why not talk about it? Ni hii issue ya Elizabeth Michael na Mimi Mars. Of course, wafuatiliaji wakubwa sana wa tamthilia ya Jua Kali wanafahamu kwamba aliyekuwa mhusika kama Maria alikuwa ni Maria Mdee au Mimi Mars. Sasa this time around Lamata amefanya kitu kingine tena, yani amebadilisha muhusika kwa maana ya kwamba ametolewa Mimi Mars, ameingia Elizabeth Michael. Familia yangu ya Instagram inalalamika sana na kusema kwamba bwana, si tunahisi Maria hataweza kabisa, Lulu hataweza kuwa na nafasi nzuri kama alivyokuwa Mimi Mars, lakini Lulu au Elizabeth Michael au Maria wa saa hii ni mtu fulani hivi. Kwenye comments pale naona alikuwa akiwajibu mashabiki, na moja kati ya comment kubwa sana ni kuna mtu alisema, bwana, mimi sijapenda kabisa ulipokuwa Maria, tunataka Mimi Mars arudi. So yeye aka comment pale akasema hivi wamesahau huu ni mwaka wa kufosi. So hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa Tanzania, si ndio? Alright, so tumalizie hii ya international story ambayo ni moja tu kubwa, ambapo if you follow hip hop huko mbele utakuja kufahamu kulikuwa kuna washikaji watatu wakubwa sana ambao kwenye hip hop ya Marekani basi ni wakubwa zaidi. I'm talking about J. Cole, Kendrick Lamar pamoja na Drake. So nilikusanua au natamani ufahamu kwamba Drake na J. Cole waliungana na kumsema Kendrick Lamar. Kendrick akaja akajibu, lakini tena J. Cole amekuja kujibu mara baada ya Drake kumdiss akiwa kwa stage katika shows ambazo anaendelea kufanya huko Los Angeles. So J. Cole amekuja tena kumpasua Kendrick Lamar na kuhakikisha kwamba hii beef au haya maneno ambayo wanarushiana yanakuwa fresh kabisa, yani kila mtu hataki kunyamaza na kuonyesha unyonge. So amejibu diss ya Kendrick Lamar kwa kumchana kwenye ngoma yake ya 7 Minute Drill. Huyo ni J. Cole amemjibu Kendrick Lamar ambayo inapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo inaitwa Midnight Delete Later. Yo, this inakuwa kubwa sana, lakini nadhani sometimes inakuwa namna fulani ya kuchangamsha hip hop, lakini pia ni kupeana tu ujumbe kwa mna hakuna aliyekaa kinyonge kati hawa washikaji watatu. Hiyo nimeongea sana. So let's go for a short break, then we'll be right back. So since nimekusanua kuhusu swala zima la J. Cole kuachia ngoma mpya ambayo of course amemdiss Kendrick Lamar kama alivyokuambia kuhusu hii issue nzima ya wao kurushiana maneno na ni kuhakikisha kwamba hakuna anayeonyesha unyonge kwenye game zima la hip hop. So speaking about this, nimefurahi kuona kwamba Chuo Kikuu cha Iringa pia kimepata msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri. So naye pia amefanya vitu vingi, of course kuachia ngoma mpya pia ni sehemu ya vitu ambavyo tutakuja kuvisikia. Mwanangu Musaus hapo hapa. So Tuungane naye, then I'll be right back to finish what I started.
E bwana, mambo vipi? Wananiita Musa the K Soweto Kid, unaweza ukaniita hiyo young brother, au sio? Na nimekuja kipande hichi, nimemtembelea mwanangu sana, my brother, wanamuita the talented boy, you can call him Jay Smith, au vipi? Tutakuwa na short story hapo, pia tuna interview tutapiga naye, au sio? Usibanduke, usichomoke. E bwana, vipi mambo vipi Jay Smith?
Bwana, mambo ni poa, mambo ni safi kabisa, mambo ni mingi.
Au vipi? Mambo ni ujazo. Harakati vipi?
Mungu anatusaidia, ya maisha yanasonga kama unavyotuona.
Au sio? Maisha yanaenda.
Namshukuru Mungu, jana sio kama leo.
Nakubali. Eh bwana, leo tutakuwa na short interview kidogo afu tutapiga mastori mengi au vipi?
Okay,
Mastori kuhusu life, kuhusu relation, yani mambo mbalimbali.
vitu kaa hizo. Okay.
Asa bwana, tuanze na swali moja dogo dogo tu.
Sawa.
Eh bwana, umetoa ngoma yako mpya hii inaitwa My Eden, si ndio?
Mayeden.
Mapokezi yake yapoje?
Mapokezi yake sio mabaya sana wala sio mazuri sana, lakini tunashukuru Mungu tupo kwenye hatua nzuri, kwa sababu leo ni siku ya pili kama sikosei toka nyimbo imetoka, na tunaendelea kuipambania kama unavyotuona, tunaendelea kuipambania iweze kwenda.
Mhm. Mhm.
Kwa mapokeo yake sio mabaya na wala sio makubwa sana, kwa sababu bado na imani kuna watu haijawafikia watu wengi bado. Kwa hiyo ndo tupo mbioni kuhakikisha inamfikia kila mmoja wetu, kila shabiki yetu anaweza kuipata.
Au vipi? Kuipata ngoma. Na vipi streams za huko mitandaoni ulikoposti hiyo ngoma zinakoje? Zinagoa au zina bado zinachechemea kidogo?
Kama nilivyokujuza, mzigo unaenda, lakini bado speed yake sio kali sana, kwa sababu bado tuna watu wengi ambao tunatakiwa kuwafikia.
Mhm.
Ushanipata? Ukiangalia YouTube saizi ina kama 500 hivi, inaenda kwenye 500, sio kitu kibaya.
500. Sio kitu kibaya.
Siku ya pili leo uko Boomplay, Audiomack, hivyo hivyo vitu vinakwenda taratibu, na imani mpaka kufika wiki moja itakuwa imewafikia watu wengi sana.
Nice, a big step. Mambo yatakaa sawa kabisa.
Mambo yatakuwa poa sana.
Na vipi, una plan za kutoa video kwenye hii ngoma? Maana tunaona nyimbo zako nyingi video hatuzioni.
Video hamna msanii ambaye anafanya audio afu asitamani kufocus pia na video.
Mm.
Kwa hiyo video itafanyika, video tutafanya, itakuwa video nzuri, video kubwa kama nyimbo. Kitu ambacho watu wengi tunauaga au wasanii wengi wachanga wanahofia kufanya video ni kwa sababu unakuta ngoma ni kubwa, ushanipata, afu video inahitaji gharama sana, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukifanya tu video bora liende, unaharibu ukubwa wa ngoma. Kwa hiyo ndio maana mtu anatulia na audio, anatulia, siku akikaa sawa anafanya kitu kikubwa kwenye video. Yeah.
Kwa hiyo na bajeti yako umejipangaje, au yani ni secret kwamba huwezi ukatuambia umejipanga kufanya video ya bajeti ya kiasi fulani?
Nikikwambia nimepanga kufanya video ya milioni 10 nitakuwa nakudanganya.
Mm.
Yaani sasa tunaongeza namba sasa itakuwa it make sense.
Mm.
Ila kikubwa tu tunatamani kufanya kitu kizuri, kikubwa ambacho kitamvutia kila mmoja wetu.
Mm. Kitu kikali.
Kwa hiyo ndo tunaendelea kupambania, tunaendelea kujipanga ili siku tukiamua kuanzisha vita ni risasi tu, mambo yanakuwa mazuri.
Mm, kweli kweli. Kweli. Na vipi umewaruhusu watu waweze kufanya challenge ya nyimbo yako ili waweze kuipush zaidi au kuna limitation ya kufanya challenge?
Of course. Nimeanzisha challenge, watu wanafanya.
Mm.
Pia nimeanzisha couple challenge. Nikamwambia kwa mtu ambaye atafanya couple challenge atakula 10 safi. Watu wanafanya.
Nice. Mm.
Ziko challenge watu wamepiga sana.
Na usio.
Zinaenda.
Na zina push ngoma.
Zinasogeza, zinasaidia sana, zinasogeza mzigo sehemu moja kwenda nyingine.
Mm. No. Na kuna swali bana, kuna kitu ushai kusikia kwamba ushai kuwa kwenye wanaita ili group la Kihesa All Stars bwana.
Oh, of course, yeah.
Ushai kuwa kwenye hilo group, si ndio? Ilikuwaje maana group mpaka likavunjika? Ilikuwaje yani?
Group sio kama limekufa.
Mm.
Hapana, group halijafa, lakini unajua kitu kilichoweza kutokea pale ni harakati za utafutaji.
Mm. Mm.
Kila mtu unakuta yuko busy, huyu yuko huku, huyu yuko huku, wengine wameshaenda dizim kuendelea harakati za utafutaji nini, ushanipata.
Mm.
Lakini sio kama crew imekufa. Hapana, crew ipo, kila kitu kipo, ushanipata. Ila inapotokea time ya kutukutanisha, tunakutana, tunafanya vitu vinaenda.
Mm. Nakutana.
Ila sio kama crew imekufa. No, iko fresh, iko stable, tupo wote, kina Zax, kina mimi, kina Kasa, tupo, mzigo unaenda.
Mm. Mm. Na unawasiliana nao pia?
Sana ni familia, yani sisi ni familia.
Mara mwisho umewasiliana lini na Zax?
Yani Zax mara mwisho nimeongea naye jana usiku, ilikuwa kipindi naenda kwenye kipindi.
Jana usiku. Ah, kweli inaonekana kweli mna conversation.
Tuna conversation sana, sio kama tumeila, no, tuko sawa.
Na umeongelea kwamba issue watu wameenda kufanya harakati, ina maana hamjaweka mziki kama ni moja ya harakati zenu?
Mziki ni moja ya harakati, lakini ili mziki uende Lazima kuwe na vitu behind ambavyo vitausapoti mziki wako kwenda, hasa kwa sisi wasanii wachanga.
Mm. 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 Mm.
Unajua wasanii wachanga 90% mziki bado unakuwa hauwalipi. Kwa hiyo hawawezi wakaweka kwamba mziki ndo kazi moja kwa moja. Lazima wawe na vitu vingine ambavyo vitausapoti mziki ili baadaye waweze kuja kupata manufaa kupitia mziki wao. Kwa hiyo ndio maana nakwambia watu wengi hapo saizi, wengine wameingia kwenye mitikasi, wengine wameingia kwenye harakati hizo hizo za kuendelea kupambania mziki lakini wako Dar es Salaam, wengine wako Mbeya kama ulimuona Ibra alikuwa hadi kwenye Bongo Star Search.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea kupambana, ila sisi kama watoto wa Kihesa hatuwezi kuua crew yetu. Sisi ni ndugu, crew ipo imesimama.
Na vipi kuhusu swala la management? Jay Smith yuko chini ya management au anajitegemea kama msanii?
No comment. No comment.
Kwa nini no comment kaka?
No comment. Hilo tutaliongelea next time. No comment.
Okay. Na nilisikia kuna skendo, nilisikia kwamba kuna mwanetu anaitwa anajiita nani huyu? Jina limenitoka kidogo, nani?
Vox.
Vox, hey, nilisikia bwana alitaka atie mkono kwenye kazi zetu. Hiyo ilikuwa issue ikoje?
Vox ni familia.
Mm.
Vox ni moja kati ya memba wetu.
Mm.
Vox pia ni miongoni mwa watu ambao wanahakikisha kulisimamisha jina la Jay Smith.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu muhimu pia kwenye career yetu.
Mm.
Ni familia sana, ushanielewa?
Mm. Mm.
Of course ilifikia stage ya kutaka tulikaa mezani kwa ajili ya kuweka mambo ya kimkataba sawa, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Vitu vikawa kama hivyo tukafanikisha, ushanielewa?
Mm. Mm.
Ila ndo tupo kwenye harakati sasa rasmi ya kufanya hivyo vitu, maana nakwambia no comment kwamba ikishakuwa wazi tutaiweka sawa.
Mm. Na kwa unaweza nikasema kwa unaweza nikasema ni meneja ajaye wa Jay Smith.
Huenda ikawa. Huenda ikawa.
Eh bwana, ni watu gani wanaokusupport sana kwenye muziki wako? Mm.
Kwanza familia yangu.
Familia yako.
Familia yangu ni watu ambao wanapenda sana muziki, ni watu ambao wanaamini ninachokifanya.
Mm. Mm.
Familia yangu inanisupport sana.
Mm.
Lakini ninapoongelea familia namaanisha kitu kikubwa.
Mm.
Namaanisha wazazi, watu walionizunguka, ushanielewa, mama watoto, nani, vitu kama hizo, washikaji, wote hao ni familia.
Mm. Washikaji.
Wamekuwa watu ambao wananipush sana, wananisaidia sana, sana sana sana. Lakini nitakuwa mwongo kama sitosema mama mtu naye amekuwa ni kipaumbele sana kwenye muziki wangu.
Mm.
Ananisupport sana, sana sana.
Mm. Mm. For sure. Na kwa mtu asiyemjua Jay Smith, kwanza jina la Jay Smith lilikuwaje kuwaje mpaka ikatokea Jay Smith?
Okay.
Na jina lako asili ni nani? Watu wanataka wakujue, mtu asiyekujua anaweza akakuona hapa akataka akujue zaidi.
Okay.
Mm.
Jina langu kamili mimi naitwa Jordan Peter Kapinga.
Mm.
Mimi ni Mngoni bwana.
Mm.
Sasa Jay Smith ilikuwaje?
Mm.
Tukianza na J, J ni kifupi cha Jordan.
Jordan, yes.
Sawa?
Hilo tunaelewa.
Hilo ni kifupi cha Jordan.
Mhm.
Kitu cha pili, mimi familia yetu ni familia sana ya muziki, yani ya sanaa kiukweli.
Mm. Mm. Ah. Mm. Mm.
Kuanzia baba, mama, sisi watoto, wote ni watu wa sanaa.
Sana. Mm.
Nikiangalia familia yangu, nilinganisha na familia fulani vya Marekani pale kina Mr.
Mm.
and Mrs.
Ah, Smith.
Smith. That's why nikasema okay fine, Jay Smith tuondoke.
Okay.
Oh, yeah.
Ulinipa maswali kidogo nikawaza kwa nini asingechukua kama ni familia ya Mambele, kwa nini asingechukua familia ya wasanii ambao wanafanya vitu vizuri kabisa? Ukaamua kuchukua jina la Smith. Kwa hiyo unaonekana una interest na ile familia.
Of course, yani ninachomaanisha kwamba familia ya Smith ina talent tofauti tofauti kama familia yetu.
Mm. Yeah, for sure.
Kuna familia ambazo tunaona kwa mfano familia kina Michael Jackson, wao ni mziki tu.
Mm. Mm. Muziki tu, yeah.
Lakini kina Mr. wale Miss kina Smith unakuta kuna wasanii wa kuimba, sijui kuna waigizaji, kuna comedian, kwa hiyo vitu kama hiyo.
Mm. Mm. Kuna waigizaji, yeah. Vitu kama hivyo.
Ni kitu ambayo imerelate na familia yangu.
Na familia yako.
That's why
Okay. Okay. Bwana sasa ambaye ulikuwa hujui nanilia, ambaye ulikuwa hujui source halisi ya jina la Jay Smith bwana, mshikaji katuambia hapa, nadhani utakuwa umejua.
sauce ya Smith.
Na unamuona wapi Jay Smith? Wewe kama wewe unajiona wapi katika muziki?
Safari yangu naiona itakuwa kubwa sana na kuna makubwa mengi sana nadhani nitafikia kwenye career yangu, kwa sababu naamini kama unaweza, unaweza.
Mm. Mm. Mm.
Kikubwa ni nidhamu na kumwomba Mungu, muda ukiwadia jina litafika mbali sana na najiona nitakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Mm. For sure. Mm. Mtu mkubwa. Na tunasikia skendo kwamba watu wakubwa kwamba wakishapata majina wanawasahau watu ambao waliwashika mkono wakiwa nyuma, wanawasahau. Vipi kwako itakuja itajitokeza au ni kitu ambacho kinatokeaga tu spiritual, yani inatokea tu msanii anaamua kuwakataa wanaye kwa sababu ameshajipata? Hii kwako imekaa?
Unajua kuna vitu watu waliopo nje ya mziki hawaelewi.
Mm, mm, mm,
Mziki bwana uko hivi. Sisi ambao tupo kwenye mziki ndo tunaelewa.
mm,
Watu wengi wanawasema sana wasanii ambao wameenda, kwa nini hawarudi nyuma kuwashika mkono wenzao, kwa nini hawafanyi hivi?
Mm. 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 Mm.
Ila kiuhalisia wasanii wadogo tunapigana sana majungu. Ushaelewa? Alafu hatuna ile real support. Yaani hatusapotiani ile real.
Kiukweli.
Unaweza kumtumia mwanao linki hapo hapo kujua ngoma kali sana, hata hajafungua.
Mm.
Unajua huyu mtu kaisikiliza hii nyimbo. Ushanipata. Kwa hiyo snitch kama huo unafanyaga watu wengi wakishaenda wasema wale mashikaji si kweli.
Yeah. Upo. Mm.
Si unaelewa hivyo vitu kama hizo.
Mm.
Ndio maana watu wengi unakuta labda alikuwa kwenye crew fulani wanaaso pamoja, kachomoka yeye kama yeye, wenzake kawapiga chini.
Naelewa vitu kama. Mm.
Sio kama kawapiga chini, kuna mengi walikuwa wanafanyaje? Wanayapitia, ushanipata.
Mm. Yes, yeah.
Sasa watu wanakuwa hawajui. Mastudio humo tunamenyana sana. Ushanipata.
Mm.
Wasanii kwa wasanii wadogo tunavimbiana, yaani watu wanakuvimbia. Kwa mfano mimi nilishai kumcheki msanii mmoja.
Mm.
Nikamwambia mwanangu na ngoma hapa nataka nikupe uue chorus.
Mm.
Umenipata?
Yeah.
Ambia mwanangu mimi sasa inabidi unilipe. Licha ya kunilipa sijui kama unilipi nyimbo ukiachia tuweke kwenye platform zangu.
Mm. Mm.
Nikamwambia mbona namba zangu zote zimekuzidi?
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Yaani namba sio followers, sio subscribers, sio views.
Mm. Sio viewers.
Sasa wewe yani ukubwa gani ulionao unajiangalia kiivo? Sasa nikitoboa akinifuata naye mimi unadhani nitamwambiaje?
Mm.
Unanipata? Kwa hiyo vitu kaa hizo zinafanyaga watu
Eh. Mm.
tuanze upya, umenipata?
Kweli.
Yani kuna vitu vingi chini watu hawaelewi.
Mm. Na wewe kama Jay Smith unaamini mziki mzuri ni mziki upi?
Mziki mzuri.
Mm.
Mimi naweza nikasema mziki ni biashara.
Mm.
Kwa hiyo kama ni biashara kila mtu anajua wateja wake ni wepi.
Mm.
Alafu swala la uzuri wa kitu au ubaya wa kitu, hiyo ni maono ya mtu mwenyewe ambaye anakipokea kile kitu.
Mm. Mm.
Ushanipata? Mimi naweza nikasema labda mziki fulani mzuri, wewe ukaukataa.
Mm. Mm. For sure.
Ushanipata?
Yeah.
Kwa hiyo ni wewe sasa unavyoona biashara yako watu gani wanaipenda zaidi.
Mm.
Ndio utakuja swala la uzuri na ubaya.
Mm.
Ila kusemea kwamba mziki fulani ni mzuri, sijui singeli mbaya, nitakuwa nakosea.
Mm. Mm.
Kuna watu huambii kitu kwenye singeli, kuna watu huambii kitu kwenye hip hop, kuna watu huambii kitu kwenye trap.
Mm. Yeah, for sure.
Hivyo yani huwezi ukaujaji hivyo.
Mm.
Inategemea na mtu mwenyewe.
Mm-hmm. Na wewe bwana, mimi nilisikia bwana, wewe role model wako kabla hujaanza kuwa kama Jay Smith alikuwa ni Young Lunya na ulikuwa unapiga zile kama karaoke zake, si ndio?
Yeah.
Sasa imekuwaje umetwist kwenye mziki wa mtu aliye kuentertain, yani aliyekuvutia katika mziki, ukatwist kwenye mziki unaofanya sasa hivi? Imekaaje?
Of course Young Lunya amenijenga sana mpaka kufikia hapa.
Mhm. Mm.
Hata yani mazoezi nimemtumia sana kwenye mazoezi.
Mm.
Na alikuwa ni mtu ambaye amenivutia sana kwenye mziki wake.
Mhm.
Sasa mziki lazima usome wewe unataka upate wateja wa aina gani kwenye soko lako la mziki.
Wa aina gani? Mhm. Mm.
Ushanielewa?
Yeah, for sure.
Sasa katika moja na mbili za kusoma soko langu nikagundua wana hip hop wengi kuna kitu kidogo wanakosa.
Mm. Mm.
Wanapenda sana kusimama kwenye misingi, miziki ya majigambo.
Mm. Mm.
Kwa mfano sisemi kwa ubaya, ukimsikiza Young Lunya toka session 1 mpaka hii session 5 zote yeye ni kujiproud tu, yaani kujiproud, kujiproud, kujiproud.
Mm. Mm. Mpaka sasa anajisifia tu. Mm.
Sasa kuna watu unawakosa ambao hawapendi hivyo vitu. Ushanielewa?
For sure.
Kwa hiyo nikasema ngoja niangalie kwa jicho la tofauti.
Mm.
Nikamtafakari pia Mr. Blue, nikaona huyu ni legend lakini mpaka leo bado amestay.
Mm. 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 Namaste.
Kwa sababu muziki anaofanya ndio watu wanaotaka.
Mm. Mm.
Alafu kitu kingine, mteja wa kwanza wa muziki ni mwanamke.
Mm. Mwanamke.
Sasa mimi ni mwana hip hop.
Mm.
Nifanye nini ili nimchukue shabiki wa kike kwenye muziki wangu?
Okay.
Ushanipata?
Yeah.
Kwa lazima niumize kichwa.
Kichwa. Mm.
Nikileta muziki ya majigambo nini? Watoto wa kike wa appreciate.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Kwa nikasema okay fine, tutamenyana huko huko kwenye mapenzi huko huko.
Mm. Nakubali.
Tutaumizwa, tutafanya huko huko, tutamenyana.
Mm. Hatuachii.
Hatuachii.
Tumeshikilia, tumeuma meno.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana nika change kutoka kwa mbuzi.
Mm. Mm.
Ila zamani nilikuwa nafanya ma trap, manini, ma drill.
Mm. Unaua.
Ila ukija kucheki
Mm. Unaona hazigo.
namba zinakuwa chache kuliko hata ukifanya jambo fulani.
Mhm.
Unakuja kugundua huku ndo mchongo.
Mm. Sasa na swali moja tena. Tunajua wewe ni mwanafunzi wa chuo, si ndio? Na unasomea masuala ya uandishi wa habari.
Uandishi wa habari
Hii haijakuwa hii ratiba yako umeiwekaje masomo na masuala ya muziki? Kwa sababu tunajua kuna muda unatakiwa uwepo studio, kuna muda unatakiwa uwepo darasani chuo.
darasani.
Imekaaje hii kitu?
Kwanza kwenye maisha ya kila siku binadamu unatakiwa uwe na ratiba ambayo haibani mambo yako.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa? Ukishajitengenezea ratiba nzuri, Kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri.
Mm.
Ushanipata?
Mm.
Mimi na ratiba yangu ambayo inaniweka huru masomo, inaniweka huru na mambo yangu mengine.
Mm.
Ushanipata? Masomo tunafanya mchana, si ndio?
Mm. Mm.
Mchana tunapiga zetu masomo. Mimi silali actually, yani nalala masaa machache sana. Mtu wangu shahidi.
Mm.
Usiku mimi nautumia sana kwenye masuala ya muziki.
Mm.
Ndio maana hata ukija kwenye maisha yangu, yani kwenye ukija yani kwenye kuangalia nawezaje kufanya muziki usiku, ushanipata?
Mhm.
Yani napenda sana kuandika nyimbo usiku kuanzia saa 7 hadi saa 10. Ni muda wangu ambao nautumiaga sana kuandika miziki yangu. Ndio maana hata ukija ghetto na vifaa vingi vya muziki vya usiku, yani ambao simbuguzi mtu aliyelala, aliyekuwa anafanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ratiba na ibalance, muda wa masomo na kuwa darasani, nikirudi labda kama ni kusoma nitasoma kidogo.
Mm.
Najua chuo hatusomi sana, kidogo nagusa gusa.
Unagusia.
Usiku sasa piga zangu ma instrumental, nakula ngoma, naandika, nafanya nini, mambo yanakwenda sawa.
Mhm. Mm. Mm.
Hata sessions za studio tunaendaga sana kulala studio usiku.
Mhm. Okay.
Usiku wa manane.
Mm. Usiku wa manane.
Usiku sana.
Ehe. Sasa na Jay Smith, wewe tunajua wewe ni msanii pia ni mwanafunzi, na kitu gani ambacho unakipenda apart from muziki, yani ambacho unajua hichi nakipenda ukiachana na muziki, au ambacho unapenda kukifanya ukiachana na muziki?
Ukiachana na muziki. Bwana, mimi sijui nikoje.
Mm. Mm. Hujui ukoje tena?
Mi bwana, mi muziki ndo unanilia masaa mengi sana.
Saa mengi.
Wanasema kitu unachokipenda ni kile ambacho kinakuchukulia muda wako, si ndio?
Muda mrefu. Mm.
Kwa mimi kwenye masaa 24 muziki unaweza kula hata masaa 20. Kwa hiyo unakuta yani muziki ndo
Ndo kitu unachokipenda sana.
napenda sana na ndo ni kitu ambacho nakifanya sana. Vingine naona kama ni sijui hata yani hata nikisema nivitafute.
Mm.
Kwa tochi mimi. Kwa tochi. Kwa tochi sana.
Nakubali. Bwana, huyo hapo ndo Jay Smith, umeona? Unaweza kumuita talented person. Sasa bwana, inabidi atugongee kichupa chake bwana, hicho kirizi. Hivi karibuni tugongee kidogo, atushushie mistari afro au vipi? Bwana, shuka kitu, chapa kitu. Ehe, twende.
Mayede ni wanakwambia, wanasema uliza kiatu wapi tumetoka, ungekuwa kush basi mimi ningekumoka, penzi lako ka police umenipiga lock up, nataka tutoke Vaskuna nivae moka, kuna wale watu nasikia wanashoboka, wachoki visa mkiwa amemkanyaga nyoka, ndawavisha sanda uvumilivu shachoka, na usopigi picha nitawapiga mashoka.
Mhm, Mayede ni babu. Mhm. Yeah. Mm. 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 Inatosha, inatosha, unakatisha au vipi unasemaje?
Noma sana.
Bana, sasa huyo ndo alikuwa Jay Smith na mimi ni Musa South alongside Mnyamwezi Soweto Kid, unaweza kuniita your young brother.
Yo.
Bana, nilimtembelea mwanetu brother.
Yeah.
Tulimtembelea kipande chake cha mtaani hapa tujue anaishije na mambo ya kimuziki anayafanyaje na story kede hiyo kede au vipi? Sasa usitoke wala usibanduke. Ulikuwa nami Musa South alongside Mnyamwezi, nyuma ya kamera alikuwa mwanangu anajiita Isaya. Au sio? Anajiita Ice Prince. Kwa hiyo vipi, kama vipi, usibanduke usitomoke nini? Tutaendelea next time au vipi?
Yeah. They call me Jay Smith, talented person, vocal boy. Oh, I say, wanasema uliza kiatu wapi tumetoka, ungekuwa kush basi mimi ningekomoka, penzi lako ka police menipiga lock up, nataka tutoke Vaskuna nivae moka. Kuna wale watu nasikia wanashoboka, hawachoki visa mkiwa umemkanyaga nyoka, tawavisha sanda uvumilivu shachoka, na usipigi picha tawapiga mashoka.
Yo, it's always good to have you around. It's always good to keep you updated. Hii ilikuwa my music session. Mwanangu alikuwa kitaa, alafu na mimi nilikuwa sehemu fulani nimechill. After here, I go for a party, si ndio? Sasa my music session imeisha kihivyo. Much thanks kwa timu nzima ambayo imesababisha haya yote kwenda vizuri kabisa. Hope mmemsoma Jay Smith vizuri na mtampa support ya kutosha. In my mwanangu kabisa. Mu South alikuwa akiwakilisha kwa town huko ambako alikuwepo. My name is Jackie 14. They call me the VOB. Till next time.